Uende nami, utuongoze Bwana, utuongoze, utuongoze Bwana, utuongoze, utuongoze Bwana, utuongoze, utuongoze Bwana, utuongoze.
Tuinue mikono yetu juu waweze kuomba. Baba, tunakushukuru siku ya leo. Tukiingia sasa katika hii sanctuary ambayo tumeiweka wakfu, ingia pamoja nasi kupitia mafuta.
In Jesus' name.
Ulisema majoki mengi huvunjika, nasi tumevunja majoki yote.
Yes.
Hawa wateule wanapoingia, jina lako lipate kutukuka.
Yes.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Shuka katika hii sanctuary kutoka siku ya leo, kama vile uliniambia ni kisima, na yeyote anayekunywa hii maji Bwana atakuwa na uzima. Neema yako iweze kututosha. Wale ambao ni wadhaifu mioyoni utawatia nguvu. Wale wamefika mwisho utaandamana pamoja na wao.
Yes.
Wale hawana tumaini, Bwana utakuwa tumaini lao.
Yes.
Wale hawana uwezo, utakuwa uwezo wao. Ninaomba siku hii ya leo, kama vile ulisema ufalme wako ushuke hapa ulimwenguni kama vile unafanya mbinguni, hivyo ndivyo ninaombea hizi mioyo, Baba ufanye hivyo, nayo mapenzi yako Mungu iweze kuonekana na kudhihirika, sifa na utukufu iweze kututosha. Tunapoenda kuingia, mapenzi yako ionekane ndani ya sanctuary hii, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kukuamini.
Amen.
Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yako na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nitaingia katika madhabahu yako Bwana, neema, utukufu na sifa zako zinitoshe.
Amen.
Ile ya Mungu, ninapokaribia katika hii sanctuary ama madhabahu hii, ninaomba neema yako, ninaomba kusamehewa dhambi zangu, ninaomba kutukuzwa na kuoshwa Kwa sababu damu yako na sadaka ndizo zifanyao haya mambo yote.
Yes. Oh, Jesus.
Nami ninaomba siku hii unisamehe, unikumbuke, na ndipo madhabahu hii Mungu, ninapopanda juu yako nipate kibali kukuhusu wewe, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo ninakuomba na kukuheshimu.
Yes, Lord. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Praise the Lord. Tukiwa tunasimama hivyo, nataka tusome maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 8, tuanze 20 hapo 22. Praise the Lord.
Amen.
Hii ni maneno Suleiman alinenea Mungu kwa ajili ya kuweka madhabahu wakfu. Praise the Lord. Hallelujah. Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 22 tuteremuke, haleluya, mpaka 26. Suleiman akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni, akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele yako kwa mioyo yao yote. Umemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi, na ulinena kwa kinywa chako ukayatimiza kwa mkono wako. Kwa hivyo leo na sasa, ee Bwana Mungu wa Israeli, umfikisie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia, ukisema, hutakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli machoni pangu, kama watoto wako wakiangalia njia zao ili kuenenda mbele zako kama wewe ulivyoenenda. Sasa ee Mungu wa Israeli, nakusihi uthibitishe neno lako ulilomwambia mtumishi wako Daudi baba yangu. Lakini Mungu je, atakaa kweli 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 juu ya nchi? Tazama, mbingu haikutosha, wala mbingu za mbingu sembuse nyumba hii. Haleluya! Ili hii niliyoijenga, walakini uyaelekeze maombi ya mtumishi wako na dua yake, e Bwana, Wangu, uisikie sauti na maombi ya mtumishi wako aombayo mbele zako leo. Macho yako yafumbuke na kuielekeza nyumba hii usiku na mchana. Haleluya! Mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Uisikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa, na sikia huko mbinguni makao yako, na usikiapo sehemu ikiwa mtu amemkosa mwenzake na kupewa sharti ya kiapo aapishwe, naye akija kuapa hapa mbele ya madhabahu yako katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukatende ukawahukumu watumwa wako, ukimpatilisha mtu mbaya kwa kuleta njia yake juu ya kichwa chake, na kumpa mwenye haki haki yake, ukimjali kwa kadiri ya haki yake. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakiomba na kukusikia katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukawaachilie watu wako Israeli dhambi yao, ukawarejee tena katika nchi uliyoiapa baba zao. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosea wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulilia na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao, wakati ule utapowatesa, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi yao watumwa wako na watu wako wa Israeli, unapowafadhilisha njia iliyo njema iwapasao kuendelea, ukanyeseshe mvua juu ya nchi yao ulivyo watu wako iwe urithi wao.
Ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewahusu katika nchi ya mchi yao, au ukiwa msiba wao wote, au uwele wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu awe yote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekesha juu ya nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadiri ya njia zake. Wewe utajua ujuae moyo wake, maana wewe pekee yako ndiwe uijuae mioyo ya wanadamu wote, ili wakuche wewe siku zote watakazoishi katika nchi hii, katika nchi uliyowapa baba zao. Praise the Lord. Madhabahu hapa hii, hivyo ndivyo Suleimani aliomba. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kutoka hapo tunapoweka madhabahu hii wako, kwa sababu tu sasa tumeingia katika madhabahu. Utakapotoka huko nje uingie katika ule mlango, ulilie Mungu ukiwa hapa, usikose kile ambacho utakapokuwa ukidai. Suleimani aliomba yote. Iwapo tutainua mikono yetu juu, nchi ikiwa na farakano, nchi yetu itapona. Iwapo tutamulilia Mungu kukiwa na magonjwa sugu, tukiwa katika hii madhabahu, Mungu hataiondoa. Na hii ni kwa sababu ya maagano aliyoniaga mimi wakati nilikuwa ninaanza hii madhabahu. Kwa hivyo ni wajibu wetu kumshukuru Bwana. Ni wajibu wetu tujue ya kwamba hapa hakuna yeyote ataweza kupenya. Haleluya! Na akiingia tutamnasa hapa. Praise the Lord. Nasi tujichunge, tusiwe watu wa kutoka toka kwenda kuchukua mapepo tunakuja nazo. Haleluya! Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tujihadhari na tukubali Roho Mtakatifu atutawale. Praise the Lord. Ndiposa Tukule matunda ya ufalme wa mbinguni tukiwa na raha katika maisha yetu yote. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeyote ako mahali hapa.